Imesema anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Alifanyika mwili akaja kuishi na sisi, aone mazingira tuliyonayo, aone tabu tulizo nazo, ili aweze kutusaidia, ili aweze kututetea. Ndugu yangu, inawezekana umekuja kanisani asubuhi ya leo, lakini unayo mambo ambayo yamekuwa kikwazo katika maisha yako. Kuna mazingira ambayo yamekuwa ni shida katika maisha yako. Kuna vikwazo ambavyo umeshindwa kumwambia mtu hata mmoja. Asubuhi ya leo mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, ana uwezo wa kukuvusha hata kama uko kwa Farao, ana uwezo wa kukutoa hata kama Yeriko iko mbele yako, ana uwezo wa kuibomoa hata kama Yordani iko mbele yako, ana uwezo wa kuikausha, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, hazuiliwi na vikwazo. Wakati wanafunzi wa Yesu wakiwa katikati ya bahari, Biblia imeniambia alitembea juu ya bahari akawafuata wanafunzi wake kwa ajili ya kuwasaidia. Wanafunzi walikuwa wakilia, wanafunzi walikuwa wakiogopa, lakini alipotokea wakaanza kuchangamka, wakasema tumemuona yeye aliye Mwokozi. Petro akashuka akatembea naye juu ya bahari. Asubuhi ya leo usiogope tabu yako, asubuhi ya leo usiogope shida yako, asubuhi ya leo katika jina la Yesu aliye hai, piga kelele, sema amen.